Kafanya kwa sababu ana uwezo na anaamini ndugu zake kwamba mnaweza mkamvusha hatua moja kwenda nyingine. Mwanzo ndio huwa mgumu. Kizuri amefanya nyumbani kwao, angekuja kwetu kule tungesema unaoneni wenda, amekuja kwenu hapa. Sasa jamani, mimi ni kidogo tu nilikuwa nawaambia alichokusudia kufanya mwenzetu ni hicho, mumsapoti. Iangalira mai olichasomeka, iangalira lata olichasomeka, iangalira mai olichasomeka, iangalira lata olichasomeka. Eso ni kusomeka, ni kusoma na kuiya. Eso ni kusomeka, ni kusoma na kuiya. Kumbe ni kusomeka, ni kusoma na kuiya. Aya, twende. Chomeka, chomeka, chomeka. Unajua ni kuchomeka nini? Mnajua ni kuchomeka nini? Najua mnauliza huku wao wanasema eti hata jamaa kanaimbaga matusi. Mimi nenda wazazi nikaile matusi na akili kweli? Hivi mtu akisema kwamba chomeka ni tusi? Maana sisi kikwetu kule kusomeka ndio kuchomeka hii. Okuia ni kung'oa. Sasa mtu akichomeka alafu akang'oa ni tusi? Eti ni tusi jamani? Mimi kama ni tusi nipigwe mawe hapa hapa nife. Maana hata Yesu, samani wale Waislamu, sisi wa Kristo kidogo twende kwa Yesu. Yesu alichomwa mkuki ubavuni, alafu akaung'oa. Kumbe Yesu alimfanyia matusi. Yesu alipigwa mkuki ubavuni, wakaung'oa, ni tusi. Ukichukua chaja yako ukachomeka kwenye simu hapo afu ukachomoa, ni tusi. Tanaambia nyie, wakasema ima na injira hiyo ni matusi. Kikwetu ima ni kunyoka na injira na hiyo njia, nyoka na hiyo njia, ima na injira. Nije mimi sio mhubiri, ila kidogo nawaelewesha jamii kila anapokwenda, maana nimekuwa nasumbuliwa na maswali ya matusi, naimba matusi. Siimbi matusi, baba na mama wote wapo, Mzema ya Mbora na mama Nyemoga walirukwa muru tangalira ngoma zangu wanagonga pale maskani, video wanaangalia fresh tu. Yes. Sema ni matusi, shauri yake. Tuweze tu DJ niweke kwenye ujumbe pale.